Asifiwe mtu wa Mungu, karibu tushirikiane katika kile kitabu cha Zaburi ile ya 13, nisome pale kidogo. E Bwana, hata lini utanisahau? Hata milele? Hata lini utanificha uso wako? Hata lini nifanye mashauri nafsini mwangu, nikihuzunika moyoni mwangu mchana kutwa? Hata lini adui yangu atukuke juu yangu? E Bwana Mungu wangu, uangalie, uniitikie, uyatie nuru macho yangu, nisije nikalala usingizi wa mauti. Adui yangu asije akasema nimemshinda, watesi wangu wasifurahi ninapoondoshwa. Nami nimezitumainia fadhili zako, moyo wangu na ufurahie wokovu wako. Naam, nimwimbie Bwana kwa kuwa amenitendea kwa ukarimu. Hapa tunaona mtumishi wa Mungu Daudi akiwa anapita katika mapito. Kumbuke tayari ni mfalme wa Israeli, lakini ni kama maadui wamekuwa wengi sana. Daudi katika kipindi chake amepigana vita vingi sana, hakuwa na muda wa kupumzika, muda mwingi ameutumia katika vita. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati wa mashaka, ilikuwa ni wakati wa matengenezo, maadui walikuwa ni wengi sana. Sasa hapa Daudi naona anapopitia katika kipindi kigumu, moyo wake unapata shida ndani yake. Daudi anajaribu kuangalia mustakabali wake, anashindwa kuelewa kwamba mustakabali wake unakuwaje. Daudi anauangalia uelekeo wa mambo ni kama hayaendi katika uelekeo anaotaka au uelekeo ule aliokusudia au ule ambao unaonyesha mustakabali wake. Hapo ndipo Daudi anaingia katika maombi haya. Haya ni maombi, sio malalamishi, sio lawama kama ambavyo wengine wameomba. Nikutana na mtu mmoja analalamika, anasema nilikwenda nikamwambia Mungu, kama hutanisaidia basi na mimi sitafanya. Sasa hayo sio maombi, maana yake hayo ni malalamishi mbele za Mungu. Kwa hiyo Daudi anafanya kitu ambacho si malalamishi, ni maombi mbele za Mungu. Anasema hata lini utanisahau e Bwana? Kuna mahali wakati mwingine Mungu ndio maana ameacha, amesema njoo unikumbushe. Ametaka tumkumbushe yale mambo ambayo wakati mwingine tumedhani Mungu amesahau, lakini anataka tumkumbushe mambo ambayo pengine tulikuwa tunayahitaji kutoka kwa Mungu. Na tunapomkumbusha haina maana kwamba yeye amesahau, hapana. Anapenda kusikia ili ajue kwamba sisi tunamaanisha katika kile ambacho tunakiomba. Kwa Daudi anaona uso wa Mungu ni kama umefichwa, anaona kama safari inaenda peke yake. Lakini ukumbuke wakati fulani Musa alisema kama Mungu hutaenda nasi katika safari ni bora tusiende kabisa. Musa alitaka kuthibitisha uwepo wa Mungu. Kwa Daudi ni kama anataka kujihakikishia kwamba je, haya mambo anayoyaendea, kipindi anachokipitia, yuko pamoja na Mungu au ni safari ambayo anaifanya peke yake. Ndio maana Daudi anamuuliza, anasema Daudi anamuuliza Mungu, kwani yeye ametumia akili yake sana, lakini sasa anauliza Mungu yuko wapi? Akili yake ni kama imechoka, adui ni wengi, mambo ni mengi yanaendelea, lakini akili yake imechoka. Daudi anarudi kumuuliza Mungu kwa sababu anawaza kwamba namna gani anaweza kuishi katika maisha haya ya huzuni, kwa sababu kila wakati ni kama huzuni inaongezeka badala ya furaha. Na Daudi jambo lingine analomtatiza anapowatazama adui ni kama wao hawana shida. Unajua wakati mwingine adui ni mjanja sana. Anaweza asikuonyeshe kwa sababu huna access ya kuingia katika mazingira yake. Unaweza ukamuona mtu ambaye ni muovu ukaona kama anafanikiwa, wana tabia ya kuonyesha picha ya nje, lakini nikuambie wana mahangaiko mengi usiku. Daudi alipokuwa anamuona Sauli ni kama Sauli alikuwa ananawiri, alipokuwa anamuona Wafilisti na maadui wengine baadaye ni kama wao wananawiri na kufaidi, lakini kimsingi walikuwa na tabu kubwa sana ndani yake, walikuwa na mahangaiko makubwa sana ndani yake. Jambo la kushangaza, Daudi anaomba ombi la ajabu hapa. Anasema, E Bwana, uangalie, uitikie, kisha uyatie nuru macho yangu. Maana yake nini? Daudi anagundua kwamba isije nikawa ninavyoona sivyo, isije nikawa nayatazama haya mambo katika macho ya nyama, ndiyo maana yanaonekana magumu. Hebu sasa nihame kutazama katika macho ya nyama, nitazame kama vile Mungu anavyotazama. Ndiyo maana Daudi anasema, E Bwana, nifungue macho yangu nipate kuona kama wewe Bwana uonavyo, ili sije nikakata tamaa. Kumbe katika ulimwengu wa roho ndiyo yale ambayo Gehazi anafunguliwa macho, anaona jeshi kubwa limezunguka katika mlima ule Dothan. Kwa hiyo wakati mwingine tunakumbushwa yale tunayoyaona katika macho ya mwili yasitutishe sana, yasitufanye tukakata tamaa. Wakati mwingine tumwambie Bwana tufungue macho tuone katika ulimwengu wa roho, huku ambako tumeona kuna ushindi mkubwa. Unaona kuna roho chafu unashindana nazo, unaona kuna wachawi wamekamatwa, wamewekwa katika magereza. Katika ulimwengu wa roho unaona vita unavyopigana na unajua kabisa uko ushindi mkubwa. Kwa sababu hiyo akasema Daudi sasa anasema nisije nikafa mimi kabla ya wakati. Huzuni naweza kukuondoa kabla ya wakati, ndugu yangu. Sidhani kwamba hayo maisha ulionayo ukikubaliana nayo ukaona ni ya kawaida, Sawa, unaweza kuondoka kabla ya wakati wako, kwa sababu huzuni ikijaa sana mwili unadhoofika, na kwa sababu hiyo unaweza kulala mauti ukasema Bwana ametoa, Bwana ametoa, kumbe ni wewe umeruhusu hiyo hali. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana ukatae huzuni kama ambavyo Yabesi alikataa, na baada ya hapo umwambie Mungu kwamba nimezitumaini fadhili zako na moyo wangu unafurahia wokovu wako, na kwa sababu hiyo nitaimba basi, kwa sababu ya yale ambayo Bwana amenitendea kwa ukarimu. Yako mambo Mungu amekutendea hata sasa unayakumbuka, lakini yaliyoko mbele yasifanye usahau yale ambayo Mungu amekutendea nyuma, kwa sababu kama alitenda hayo ya nyuma, maana yake anaweza kuyatenda hayo ya mbele. Hayo ya mbele yatakuchukua kwenye level nyingine. Kwa hiyo kipindi unachopita sasa ni kipindi cha maandalizi. Kubali Mungu akuandae. Usiombe maombi ya kipumbavu kwamba Mungu usipofanya na mimi sifanye. Hayo ni maombi ya watu wajinga, ni maombi ya watu wasio na akili kabisa. Omba, mwambie Mungu mapenzi yako yafanyike, na Mungu nikwambia anakwenda kubadilisha maisha yako. Nikukumbushe tu kwamba Yesu Kristo yuko karibu sana kuja. Walionena wakati yake niwaambie kwamba Yesu yuko karibu kuja na wala hatakawia. Wewe ambaye unamwamini endelea kujitakasa. Wewe ambaye hujamwamini mwamini Yesu sasa, maana yeye ndiye njia, kweli na uzima. Mungu akubariki katika jina la Yesu, amen.